Habari, ni Kinje Mundi kutoka Diotech Tanzania Limited. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia Microsoft Excel. Microsoft Excel ni programu inayotumika kwa ajili ya mambo ya mahesabu. Unaipataje Microsoft Excel katika kompyuta yako? Cha kwanza lazima uwe umeinstall au umeweka kompyuta yako programu ya Microsoft Office. Kama utakuwa umeweka programu ya Microsoft Office, utakuja kwenye Start. Start utaenda All Programs. All Programs, katika programu zote ambazo umeinstall katika kompyuta yako utaenda sehemu imeandikwa Microsoft Office. Ukibonyeza Microsoft Office utachagua Microsoft Excel 2010. Baada ya hapo itafunguka Excel yako. Ikishafunguka Excel yako ina vitu vingi. Hiyo ni njia ya kwanza ya kufungua Microsoft Excel. Njia ya pili ya kufungua Microsoft Excel nitaifunga. Njia ya pili, kama Excel yako utakuwa umefungua mara nyingi nyingi, ukibonyeza Start kwenye All Programs kutakuwa kuna shortcut au njia fupi ya kufungua Microsoft Excel. Nikibonyeza naye nitafunguka page yangu. Page ya kwanza ya Microsoft Excel inaitwa Workbook, kitabu cha kazi. Kitabu cha kazi kinakuwa kina jina hapa juu kimeandikwa kama ya kwangu imeandikwa book 1, kitabu cha kwanza cha kitabu cha kazi cha kwanza. Pia kitabu cha kazi kinakuwa kina karatasi ndani yake ambazo tunaziita sheet. Kuna sheet ya kwanza, sheet ya pili, sheet ya tatu. Sheet au karatasi imeundwa na vyumba vidogo vidogo ambavyo hivyo vyumba vinatokana kati ya column, mistari ya wima pamoja na rows, vyumba milalo. Kwa hiyo mistari ya wima inapokutana na vyumba milalo inatengeneza kitu kinaitwa cell. Kama hii inaitwa cell. Cell. Kwa hiyo sheet katika kitabu chetu cha kazi imeundwa na vyumba vidogo vidogo ambavyo tunaviita cell, na cell zina majina. Kama nikibonyeza hapa utaona hapa kuna jina la cell kwamba hii inaitwa B7, kwamba imechukua mstari wima B pamoja na mstari mlalo namba 7, ndio maana tunaita B7. Pia unaweza ukaongeza sheet kwa kutumia icon iliyokuwepo hapa chini, insert sheet. Nikibonyeza hii itaongezeka sheet namba 4, hii itaongezeka karatasi namba 5. Pia nikitaka kufuta karatasi nita right click katika karatasi ninayotaka kufuta au sheet ninayotaka kufuta. Niki right click nitabonyeza delete. Nikibonyeza delete ile sheet itakuwa imeondoka. Pia ukitaka kuibadilisha jina sheet yako uipe jina la wewe unayohitaji, uta right click kwenye sheet, utabonyeza rename. Ukibonyeza rename utafuta, utaandika jina unalotaka, kujifunza. Nikibonyeza kujifunza, sheet yangu itabadilika, itakuwa jina kujifunza. Pia sheet yangu naweza nikaibadilisha rangi, muonekano, na right click na kuja sehemu imeandikwa tab color. Nikibonyeza tab color nachagua rangi ninayopenda, labda orange. Nikichagua orange itajiandika, sheet yangu itakuwa imebadilika, rangi yake itakuwa ni orange. Kwa hiyo nikibonyeza sheet namba 2 utaona hapa imeandikwa orange. Hivi ni jinsi ambavyo unaweza ukafanya kazi katika nini? Katika sheet. Ukishamaliza unaweza ukasave kazi yako kwa kuja file, ukibonyeza file unabonyeza save as. Ukibonyeza save as, kwa sababu tunatumia Excel 2010, kazi yetu tunaweza tukaisave kwa kutumia version zilizopita za Microsoft Office. Kwa hiyo unaweza ukasave hapa kwa kutumia PDF, kazi yako kama utakayo PDF, USSV, yoyote ile unachagua kutoka hapa. Lakini kwa leo mimi sitosave kazi, ila tunaendelea kuangalia mazingira mengine ya Microsoft Excel. Kwa hiyo nitabonyeza cancel. Hizi juu zinaitwa tabs, tabs menu, ambaye ndani ya tab kuna tools au vifaa ambavyo unaweza ukavitumia kadiri katika kazi yako ambayo umeandika katika sheet. Kwa hiyo kuna insert hapa, unaweza ukaona tools tofauti tofauti kama picha, clip art, shape, graph, chart tofauti tofauti. Pia kuna page layout, ukitaka kubadilisha muonekano wa page, kuisize, ukitaka kubadilisha printing area, kuweka picha katika karatasi yako. Pia kuna formula tofauti tofauti, unaweza ukaandika formula mwenyewe kwa mikono yako au ukafanya yoyote. Pia kuna financial, kuna logic, kuna vitu vingi ndani ya hizo tab menu.
Jinsi mazoezi yatakavyokuwa yanaendelea, tutakuwa tunatumia tabu menu moja hadi nyingine mpaka mwisho wetu wa kozi yetu. Na kutakia maandalizi mema na subscribe video zetu ili uweze kupata vitu vinavyoendelea katika chaneli yetu. Asanteni.